Naam.
Bwana vipi?
Bwana poa.
Kwa leo ni miongoni mwa siku nzuri sana kuelekea pambano lako tarehe 26 umekabidhiwa gloves na Perfect Property ambao wewe ni brand ambassador wa kampuni hii ya uuzaji wa viwanja. Hii inaweza ikawa na thamani gani kwa kuelekea pambano hili?
Kwanza nasema tu kwamba leo nilikuja Sabasaba kwa tembelea Perfect Property. Bahati nzuri nikakuta na mkurugenzi hapa, kanabibisha visu hivi hapa vya kunyolea Nasibu tarehe 26. Sasa lazima vya kumkatia Nasibu tarehe 26 kutoka Perfect Property.
Ni visu hivyo.
Wauzaji wa viwanja mabingwa Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nasema tu kwamba tarehe 26 kazi anayo Nasibu Ramadhani, tukutane mbele Leaders Club ambayo itafanyika pambano hilo. Kwa hiyo kwamba watu waje kwa wingi waangalie vizuri, na nikitoka pale kumpiga Nasibu namshika mkono mpaka Perfect Property na kuja kumnunulia kiwanja hapa.
Okay.
Yeah, naambia bwana kiwanja chako hapa Perfect Property. So Perfect Property wananunua viwanja, wanajenga nyumba na wananunua afu wanauza bei rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo ni imani kusaidia Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hata kama ukiwa mbaili vipi, kwa sababu unaweza unajenga nyumba kwa bei rahisi na unatoa nusu nusu kwa awamu mpaka unamaliza deni lako. Unakaa kwenye nyumba yako, unakuwa mwenye nyumba kuliko kupigana makelele na watu wenye nyumba sasa hivi inakuwa sio kitu cha kujitakia mwenyewe yani.
Sawa sawa.
Perfect Property ndio solution ya kila kitu Tanzania.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukishampiga Nasibu unakuja kumnunulia kiwanja.
Namleta Perfect Property, mabingwa wauzaji wa viwanja Afrika na Tanzania. Hoja mjulia kiwanja hapa. Atachagua yeye Kigamboni, Bagamoyo, Kibaha, atachagua yeye yani.
Mchagulie wewe.
Mimi nitampeleka Kibaha. Nitampeleka Kibaha. Nitampeleka Kibaha.
Sawa. Hebu tuzungumze kidogo kuhusu pambano hili Ibrahim Class. Maneno yamekuwa mengi. Mbali na hii zawadi ya gloves ambayo umepatiwa na umenieleza kwamba ni kisu ambacho unakwenda kumkatia nacho Nasibu. Ni kwa kiasi gani ambacho mashabiki zako wajiandae kupata burudani walioimisi kutoka kwako?
Burudani ambayo nimejiandaa ni nzuri sana kwa sababu yani kwanza mikono yangu kwanza kama ina sumu za kutema tarehe 26 kwa sababu muda mrefu sijapigana na kwamba Azam walikuwa wapo sasa hivi wamerudi. Azam ndio baba yetu mama yetu. Kwa hiyo urudi wa Azam ni furaha kwetu mabondia.
Okay.
Kwa hiyo tunajua kabisa tuna uhakika kwa kula kwetu na tuna uhakika wa kufanya kazi nzuri zaidi na zaidi watu waione wa Tanzania wote. Yeah, haina mambo ya kona kona. Yaani sisi tunafanya kazi iliyonyoka na kila mtu ukipita naye ukiuta tena kwa respect ajua kwamba umefanya kazi. Kwa hiyo kwamba Nasibu ajipange vizuri, afanye mazoezi, siku ya siku asije kaita sababu, mimi sitaki sababu pale. Mimi nishamaliza kila kitu sasa hivi, niko fit. Nilimpiga mara kwanza lakini mtoto kautaka tena, anataka tena. Kwa hiyo mimi nitampa kweli.
Anasema kisasi kinalipwa.
Sasa kinalipa tegemea unamlipa nani sasa?
Kulipia wewe.
Hawezi kunilipia mimi kwa sababu mimi yani hawezi kunilipa kwa sababu yani jinsi alivyopanga formula yake kucheza na mimi ulingoni mimi nishaijua tayari. Kwa hiyo nishaijua.
Kumbe taarifa zake unazo.
Sina shushushu yoyote ambaye nitakuja kuchunguza sina, lakini najua sasa formula yake anayopanga yeye kasha fail mpaka dakika ndio itapigwa tutalala mapema sana. Yeah.
Kwa maandalizi ambayo umeyafanya, kuna asilimia kwa maandalizi ambayo unajiandaa nayo, kuna asilimia ngapi za kushinda pambano hili?
Kwa maandalizi niliyojiandaa. Mimi na 100%. Sio kusema 90 ngapi, mimi na 100% ya kushinda pambano. Kwa sababu na hakika ninachokifanya nikiwa na timu yangu Master Kinyogoli Gym, tumefanya mazoezi ya kutosha. Yaani sio niseme nini kwa sababu unaona nikiongea sana hapa nisije nikamaliza maneno mwisho wa siku ulingoni watu wasije kwa sababu washalizika huko. Kwa hiyo waje tu waje ujionee tarehe 26 kitu ninachokifanya.
Sawa.
Na mdunda na mimi Perfect Property ataje shuka kiwanja.
Visu hivyo hapo.
Visu nishanunua tayari.
Viko vizuri lakini ukitest viko vizuri.
Viko vizuri. Vizuri. Au mtesti mwandishi.
Amwanitest kwa cameraman.
Sawa.
Ibra, kwa nini fight yako wewe na Nasibu, kwa nini ni dabi?
Naam.
Kipi kina utamu gani kwenye hii fight? Kipi kina tofauti?
Uzuri wake kwamba wote ni mabondia wazuri, ila kuna mmoja akamzidi mwenzie pale. Kwa hiyo wote ni mabondia wazuri.
Alomzidi mwenzie nani?
Atajulikana siku ya tarehe 26. Kwa hiyo wote ni mabondia wazuri na mechi itakuwa ni nzuri kwa sababu watu washazoea kucheza mechi za kushikana shikana, kupigana pigana, kufungani. Sisi tunacheza ngumi kabisa, yani ngumi hesabu, tunacheza ngumi hesabu yani. Kwa hiyo na hata style ambayo mcheza Nasibu mechi hii nitamchezea dancing boxing dance. Boxing dance ambayo itakuwa ni style ambayo ya kumpiga Nasibu hiyo. Kwa hiyo asitegemee yani lolote kwa asitegemee lolote zuri kwangu mimi atalipata.
Boxing?
Boxing dance.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo yani asubiri tu kazi ifike. Kwa hiyo kwamba mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu Nasibu naye ni mzoefu. Kweli mimi toka mimi kipindi naanza ngumi Nasibu kwa yeye kashakuwa bondia. Kwa kashaanza muda mrefu, mimi nilikuwa nimeanza pale lakini kuna mtamani tamani tu bwana hivi na hivi mpaka nikaja kupata kina Segu wao. Nasibu yuko juu kwa mzazi kina Mashauri. Mimi kweli nilikuwa bado mdogo mdogo kidogo. Lakini nashukuru Mungu nikaenda kwenye amacha nikarudi nikapata kazi ya mmoja napata. Nilikuwa namuogopa zamani. Lakini toka nilipokuja kule nikajitosa kwa taifa nikacheza naye nikampiga, nikaona kumbe mwepesi.
Uoga ukaisha wewe.
Uoga ukaisha. Kwa sasa nimekuwa tena yani sio muoga tena, sasa nimekuwa simba. Siogopi kinyama chochote polini.
Nakubali. Kwa Nasibu ni kinyama cha pori.
Yaani kinyama kama kiswala. Kwangu mimi naona kama kiswala. Aking'ati wala akifanya chochote.
Unapita naye.
Napita naye yani.
Sawa. Basi shukrani sana.
Tuko pamoja.
Mkurugenzi karibu. Kwanza kutambulisha jina na nafasi yako kwenye kampuni hii.
Na nashukuru sana kwa majina, naitwa Pastor Clement, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Perfect Property.
Sawa sawa.
Ndio.
Leo mmemkabidhi Ibrahim Class zawadi ya gloves kuelekea pambano lake ya tarehe 26. Anasema ni visu vya kwenda kummaliza Nasibu. Mlifikiria nini mpaka kumpa zawadi kama hii Ibrahim Class kuelekea pambano lake?
Actually, Ibrahim Class ni balozi wetu, na kipindi tunampokea kama balozi tuliahidi kushirikiana naye anapokuwa na jambo lake, na sisi tutakuwepo, iwe ndani ya nchi iwe nje ya nchi, tutakuwepo kumsapoti. Na amekuwa akifanya kazi ya ubalozi kwetu kwa weledi mkubwa sana, na toka tuanze kufanya naye kazi tumeona matokeo makubwa kwenye kampuni yetu. Kwaona sisi tulivyosikia kuhusu pambano lake, tukasema hatuwezi kumwacha hivi hivi, lazima tutasimama naye, na tukaangalia ni wapi ambapo tunaweza tukamsapoti, na tukaona tukimpatia gloves nzuri za viwango vya juu ataenda kucheza pambano lake vizuri sana na atauleta ubingwa nyumbani, kwa sababu sasa hivi King Class na Perfect Property ni kitu kimoja, tuko pamoja. Na Perfect Property na King Class ni familia ya mabingwa. Kwa hiyo ili tuhakikishe ubingwa unakuja, lazima awe na vifaa ambavyo ni classic kweli kweli. Ndio.
Kuelekea pambano hili, mashabiki wa Ibrahim Class huenda wanatamani kufahamu hao waliompatia gloves Ibrahim Class ni wakina nani, shughuli zao ni zipi, walau kwa uchache watu wafahamu.
Sisi Perfect Property ni kampuni ya real estate. Nikisema real estate namaanisha mali zisizohamishika au mali ardhi, kama masuala ya viwanja, ujenzi na vitu kama hivyo. Sisi huduma zetu tunazozitoa ni tofauti tofauti, lakini zaidi sana tumebezi kwenye uuzaji viwanja. Tunanunua pia maeneo na tunafanya upimaji, lakini pia tunafanya ujenzi. Na uzuri ni kwamba kwetu sisi gharama zetu ni nafuu sana, kiasi kwamba kwa ujenzi wa nyumba mtu anaweza akajipatia nyumba yake kwa hata milioni 6,500,000. Ukaachana na masuala ya kupanga, ukajipatia nyumba yako ukahamia kwako. Lakini pia katika uuzaji wetu viwanja vyetu ni vya bei nafuu sana. Kuanzia milioni 3 unapata kiwanja, na uzuri tuna utaratibu wa mteja kulipa kidogo kidogo. Sasa unalipa kiasi kidogo halafu unaendelea kulipa hadi miezi 18. Unalipia tu kidogo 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 kidogo, ukikamilisha unapata kiwanja chako. Ndio. Kwa hiyo sasa tunawakaribisha sana Watanzania wote waweze kujipatia viwanja kwa bei nafuu. Ukisema kwamba huna kiwanja au unashindwa kujenga, basi ni wewe tu pengine hauna taarifa sahihi, lakini Perfect Property ni suluhisho la masuala hayo yote.
Sawa. Tarehe 26 mtakuwepo na nyie kumsupport pale.
Tarehe 26 mapema sana tutakuwepo pale. Tushafanya mawasiliano ya kuhakikisha tunapata sehemu nzuri ya kukaa kumsapoti bondia wetu bingwa, bondia namba 1 Tanzania hii, Ibrahim Class. Tutakuwa naye.
Sawa sawa. Mimi kushukuru sana mkurugenzi.
Yes. Nashukuru sana na karibuni sana pia.